صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران ووفقنا للإحسان. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وفهمنا منه ما قرانا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك به عنا. اللهم واشف به مرضانا وعافي به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا وتمم به نعمك علينا، واجعله حجة لنا لا حجة علينا، وشاهدا لنا لا شاهدا علينا، وانظر برحمتك إلينا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Jana tulielezea kwamba ni makosa kukieleza kitu au kutaja jina bila kulieleza lile jina limebeba maana gani. Yaweza yule mwenye kusikia lile jina akafahamu kwa mtazamo wa wewe ulioeleza, sivyo kwa yeye anavyojua. Ukawa wewe ukaona ule ujumbe umeufikisha itakiwavo, kumbe yeye amefahamu sivyo itakiwavo. Kwa hiyo saa ingine ukiipa taarifa kitu, lazima ile taarifa uifafanue, na katika kufafanua kuna vitu viwili ni muhimu. Iwe itaweza kuingiza kila ule kitaja wewe, na itaweza kukitoa kila ambacho kwamba wewe hukukikusudia. Mfano unaposema unajua binadamu wewe, yani wajua binadamu ni nini? Ni sharti ukimwelezea ule binadamu ueleze kila ulomkusudia wataka aingie kwa huyo afahamu huyo ni binadamu, na kwenye ile taarifa atoke kila ambaye kwamba wewe hutaki ajulikane kuwa huyu si binadamu. Unaposema binadamu ni kiumbe ameumbwa huzungumza, ina maana kasuku huzungumza hazungumzi? Ha? Kasuku huzungumza hazungumzi? Je, kasuku ni binadamu? Lakini sasa wewe umetuambia binadamu ni kiumbe ambaye yuwafanya nini? Yuwazungumza. Sasa mtu yule akitoka na taarifa kama ile akaenda kumsikia kasuku asema binadamu wa huku tena wazungumza vizuri zaidi kuliko wa kule kwetu. Mtu akaingia akaona shamba la kasuku tu atakwambia huyu ana wazimu. La, yeye hana wazimu. Taarifa aliyoipata ameipata kwamba taarifa ya binadamu ukimwarifisha unasema binadamu ni kiumbe ambaye kwamba yuwafanya nini? Yuwazungumza. Kwa hiyo ile taarifa yenyewe imekuwa ina ufupilizo. Ameingia kila azungumzaye afaa kuwa ni nani? Binadamu. Na kila asozungumza ni maana kuwa hafai kuwa ni nani? Binadamu. Tutakwambia hii taarifa yako bado ina mfinyo, haiko sawa. Sasa binadamu, tuseme binadamu ni kiumbe ambaye anao nguvu, anao twaka, uwezo wa kuongea na wa kufikiri na wa kutoa natija ile fikra. Sasa hapa kasuku haingii, kasuku halina cha kufikiria, hana nafasi ya kuweza natija ya kufikiri. Amefikiria sana, lakini natija aweza kutoa natija ya kufikiria, ngoja mfikirie kidogo, kisha baadaye aweza kunena jambo lingine. Kwa hiyo hapa itabaki sasa ni binadamu peke yake huyu, kama sisi tulioko msikitini. Si maana alioko nje ya msikiti, yani kila anayefanana na wewe na wewe utakuwa wajua. Sasa tukisema malezi, atarbia, kilma kama hichi cha kusudiwa nini hichi kilma? Asli katika lugha ya Kiarabu Wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kulikuwa hakuna kilima cha tarbia, hakuna kilima cha tarbia. Hata huwezi kukuta hadithi imeelezea kilima tarbia au aya imeelezea tarbia. Kueleza kama tarbia, kilima kama tarbia, turabbi auladakum au yurabbuna auladahum au tarabbau inda abaihim, hakuna kilma cha tarbia wa mushtaqatiha, na kila inaotoka na kilma kama hichi kilikuwa hakitumiliki. Walikuwa wana kilma watumia kabla ya hichi kilma, yani kabla ya tatawur, kuendelea ile lugha na kupanuka zaidi, mpaka wakafikia kwamba malezi sasa tutumie kilma fulani ndio iwe ina maana ya tarbia. Zamani ilikuwa yaitwa atanshia, nashaa yanshau tanshiatan, aw man yunashau fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin. Mwenyezi Mungu ametaja, unaona, nashaa aw man yunashau fil hilya au man yanshau, kwa qiraa mbili, ule anayekuwa katika kupamba pamba mwanamke, manake mwanamke hukulia katika mapambo tu. Wa huwa fil khisami ghairu mubin, na yeye katika utesi si hodari. Mwanamke si hodari kutesi, kwa kugombana, yani umpe hoja kubwa mwanamke nkulia, ndio hoja kubwa isimamishawe. Na hii ni Mwenyezi Mungu alivyoeleza. Sasa hapa shahidi ni kwamba awaman yunashau fil, anayekulia. Kwa hiyo kilima cha kukua kilikuwa hakiitwi tarbia, kikiitwa tanshia, kukikuza kitu. Na ndio hata mshairi alisema wayanshau nashiul fityani fina ala ma kana awadahu abuhu, hukulia, hukua, hunyanyuka, huinukia mtoto katika sisi kwa namna vile alivyomlea mzazi wake, alivyomzoezesha mzazi. Ushahidi kwamba yansha, yule mtoto hukua kwa namna vile mzazi wake alivyomzowezesha. Ukimzowezesha yule mtoto kuwa makini katika mambo atakuwa makini. Ukimzoezesha kuwa haraka haraka katika mambo atakuwa haraka haraka katika mambo. Hata nakumbuka kuna bwana mmoja alinishtakia akanambia, bwana ustadh, mi watoto wangu hawajajaliwa kunibusu, hawajajaliwa kunibusu. Hatuko katika masala kwamba lazima tubusiane, lakini sisi sote tukubaliana kubusu ni heshima, kubusu si utumwa. Na hili ni jambo siku hizi lasikitisha, watoto wa sasa huona ni utumwa. Kubusu ni heshima. Pale unapombusu mzee wako wadhihirisha heshima. Mimi nilimuuliza, uliwahi kubusu mtoto wako? Anambia sasa unataka mtoto alikuwa akopi wapi? Wewe ulikuwa unataka ule mtoto amkopi nani? Wajua mtoto ni kopi, yuasoma zaidi kwako wewe kuliko kusikia zaidi kwako wewe. Na tatizo la mtoto hajui kutofautisha baina mabda, kwamba hii ndio itakiwavyo. Unajua sasa kama mimi mtoto wangu akiniona, lao akaniona nafanya jambo lolote asema huu ndio Uislamu. Hajui kwamba la, haya makosa ya baba afanyao, Uislamu ni kinyume. Ayana tukua madamu babangu ni shekhe, basi kila alifanyalo ndio Uislamu. La samah Allah, siku moja akaniona nakojoa kwa kusimama, naye atakojoa siku zote kwa kusimama. Sababu ameona. Mtoto yuwasoma sana kwa kuona sana kushinda kwa maelezo. Wewe watoa ni instruction tu, lakini yeye namna anavyoona vingine usitarajie. Kwa hiyo wewe wataka mtoto wako akushumu, usimwambie ni shumu. Wewe nenda shika mkono wake shumu, mwangalie naye kesho atakuya. Yeye hakushumu kwamba yeye yuaiga, yeye yuagiza automatically. Wewe nenda mtoto kwa ghafla mpige kisi hapo, naye atakuwa vizia kwa ghafla aje. Yeye amefanya nkulipiza, yeye hakufanya kwamba hii ndio itakiwao.
Sisi hapa nataka kupa ushahidi hunu kwamba wayanshau huinukia nashi ulfitiani, wale watoto kwetu wakulia kwa hali kwa namna vile walivyozowezeshwa. Ndio Waswahili wakasema mtoto alewavo ndivyo akuwavo. Sasa ni nini maana ya tanshia? Tanshia ni kukikuza kitu, kukidevelop, sio ha? Develop, kukikuza kile kitu na kukilinda, riaya, kukilinda, ukakiangalia chahitajia matibabu ukakipa, chahitajia kufahamishwa ukakifahamisha, chahitajia kulishwa ukakilisha, chahitajia kuelimishwa ukakielimisha. Hapa ndipo tutakwambia wewe walea. Wengine kulea wao huona kazi yake ni kumtafutia mwalimu nkampa, nikazengea na kadi ya insurance nikampa, basi hana lingine tena, yeye na mtoto wake. Pengine akiingia tu, vipi mtoto ana neno, washalala, basi. Ni kukitunga, kukitunga yani kukifuatilia, kukifuatilia. Na kitu huwezi kukifuatilia mpaka uweko nacho karibu. Kadhalika tarbia hutumika kukibadilisha kitu kwa hali iliyokuwa nzuri zaidi, taghyiru shay ila ma huwa afdala minhu, ukibadilisha ikende katika hali nzuri zaidi. Huambiwa fulani amepata tarbia nzuri, manake amebadilishwa katika ile hali aliyokuweko akapelekwa kwenye hali iliyokuwa bora zaidi. Kadhalika tarbia yatumika kwa maana al-islah, kukitengeza, watadil, na kukilingamanisha, watahsin, na kukipamba. Sasa mwanzo kitengeze, kisha kiweke kiwe kimelingana, kisha ndo kitie nakshi. Kwa hiyo nakshi yataka mwisho, lakini mwanzo kitengeze kiwe sawa. Atakaye kukiona hichi aulize babake nani? Mashallah, mtoto huyu. Isiwe watu akimuona aseme hana baba, kumbe umefuatana naye ukaona afadhali ni mwate mkono. Ukiulizwa mbako huyo, amemtafutia mwenyewe. Ona? Lakini mlee ule mtoto mpaka watu wawe waona raha, wauliza sijui babake huyu mtoto huyu, mashallah, po babake nani? Mashallah, Mungu amwekee nini. Umemtengeza, kumepatikana islah, kukapatikana taadil, kukapatikana tahsin. Lakini kweli utaweza kufanya islah na wewe si fundi? Waweza ukitengeza kitu na wewe mwenyewe hujui namna kitengezwavyo? Pangine ikiwa una ufundi, ufundi wako wa kufungua tu, si kule gereji kuna wakubomoa, sio? Magereji si kuna mafundi wa kubomoa? Ule abomoa ndio apewao kisha arudishe. Atakuya foreman sasa pale hodari, aweke kwa makini, maana yake ayua kimoya kiketi makosa hapa aweza kuikosa mashini yote, si ndio? Sasa aweza kuwa wewe, kuna wengine ni fundi spana tu, wewe fungua fungua basi, lakini kurekebisha hajui. Kivipi? Ewa. Kuna wazazi wao hujua, wajua kumharibu zaidi yule mtoto bila ya kuwa yeye kusudia kumharibu. Baada ya kuwa tumezungumza kwamba mtoto mara nyingi yuwaiga kwako, mzazi iwapo anatukana, hata kumtukana yule mtoto, wajua usimtukane mtoto wako. Unapomtukana yule mtoto, wajua apata somo gani? Akoseaye hutukanwa, akoseaye hutukanwa. Na jana hapa tulizungumza, hakuna anayetukana akawa na adabu. Hakuna, haiwezekani we utukane ati kisha una adabu, haiwezekani. Pengine utasema mimi sikutukana, mimi nimejibu. Umejibu nini? Ha?
Umejibu matukano. Kwa hiyo kujibu matukano ni kunini? Nkutukana. Kama wewe ulikuwa una adabu hungejibu, sababu wewe umefundishwa hutukani. Si lazima unikubali, lakini huu ndio ukweli. Mwenye adabu hatukani wala hajibu matukano. Sasa ule mtoto yeye ashapata somo kwamba akoseao afaa kutukanwa. Muone mimi mmekosea, baba akanambia mpumbavu, badala kunambia aslaha Allahu amrak, Mwenyezi Mungu akurekebisha tabia yako, ndo mwanangu, si uzuri kufanya kadhaa na kadhaa. We lengo ni atengee, kwani ukimtukana utapata natija gani? Lengo ni arakibishike. Unapompa matusi umepata natija gani? Na ubaya zaidi, iwapo mmoja katika mzazi atataja mempata kama babako, tabia mbaya kama babako, huwa hivyo. Mkorofi jana, korofi limempata babake, copyright, korofi kama babake. La haula wala quwata. Kumbe mimi mkorofi. Ilikuwa hajui. Huyu mama yuwazungumza namna hii ati au baba, tusiseme mama tu, manake wanawake akiona kana ustadh, mbona tushambulia sisi tu? Ana sisi pia. Huyu mama au huyu baba yuwamwambia huyu mtoto aona nkumtengeza, na ilivyokuwa yatakiwa, hufai kumweleza mtoto kwamba mzazi wako ana tatizo na wewe ndio unalo. Usikubali kuwa mtoto wako ana tatizo, usikubali kabisa. Wakati ukimwona mtoto wako yafanya tatizo fulani, usikubali kuwa yeye analo lile tatizo. Mwite, muulize na mfuatilie sababu ya msingi. Hakuna zaliwao tu mkorofi, lazima ule ukorofi kuna ndia alipita akauona. Kumbe huyu akipita hapa ndio uvuta sigara. Simwambie we, mmejua mimi leo. Kwa hiyo kuna kumrekebisha mtu kwa ndia nzuri sana. Mathalan, utaona mtu pengine kijana wako miaka 14, miaka 15 mwenye ukitokea ameisita, fanya ndiwe pumba. Madamu ameisita amekustahi taratibu, lakini sio wewe umetokea na endo vipi buda, hapo sawa. Lakini yeye amekuona pengine miskini kwa ile shoke ya kukuona ameimizaswa, na wewe atakwenda kumwemeza nako. So, taratibu taratibu, hutomrekebisha namna hiyo. Huyu ashakuonesha alama za hishma na ashajionesha alama za kuwa yeye ashakubali kuwa amefanya nini, amekosea. Kumrekebisha ni kazi rahisi huyu. Kule kuficha sio mwambie mmepita mahala watu walikuwa wakivuta bangi mbio wakaingia, nimewaona msikimbie. Sasa siku ya pili watakubakia pale pale, upite kuna tulikukuondokea sisi twakustahi, hutaki stahi, si wamekukimbia? Ngoja hawana bangi kitwani, muite mmoja. Sasa wewe ndio kumwambia mtu usivute bangi, bangi tele kitwani. Wewe ulikuwa unataka kwenda kumwambia ujibiwe nini? Wajua wewe huzungumzi na mashikio. Sijui watu hawajua ili kwamba sisi hatuzungumzi na mashikio. Sisi tunazungumza na nini? Akili. Wewe wakati wowote ukizungumza na mtu yoyote wazungumza na akili yake. Uzungumze na haya mashikio. Haya mashikio ni ala tu kwamba sauti haiwezi pita kwa hapa, itapita kwa hapa. Na dalili ukifunga hapa hakuingii kitu. Hata mdomo wazi hakuingii, shati hapa. Ndio nidhamu ya Mungu. Lakini si maana kwamba yasikiao ni haya. Hii ni ala ya kupitia. Na nilitoa mfano hapa. Twaweza mimi na wewe tukatazungumza mazungumzo ya biashara vizuri. Sawa? Uko karibu hapa. Sawa vipi? Alhamdulillah, mzima, una neno, mambo mazuri. Vipi mkwendaje safari? Ilikuwa nzuri? Ilikuwa nzuri bwana. Wanisikia? Hapa kwa hapa mimi na yeye wazungumza. Ehe, mzigo ulikuwa wapi? Pesa zilinipotea. Mambo gani hao unaambia? Sauti si baki ile ile. Sauti si baki.
Sasa wewe waniletea mambo gani haya sasa? Hii ndio story gani? Sauti sio tena, sababu akili haiko tena pale. Sasa yeye huona mimi akili haiko hapa, huyu hawezi kusikia mpaka kwa sauti kubwa. Wale wanaogombana waweke pale pale distance ile ile, waambie wazungumze maneno ya mapenzi, watazungumza kwa lugha nyororo na sauti ya chini na watasikizana. Liwaje liwaje sasa wanapokosana, kila mmoja yuwapiga kelele, shenzi wewe, pumbavu kabisa. Haula, kwani ukimwambia mshenzi wewe, pumbavu kabisa, una maana utakuwa hukumtukana? Lakini we haiamini akili yako kwamba huyu yuwanisikia mpaka nimpigie kelele. Sasa jua kwa yule mtoto wako wewe wazungumza naye, bado wewe wazungumza na akili yake, hata kama ni akili ya nani? Mtoto mdogo. Sasa ule mvutaji bangi, wewe wajua sahihi amevuta bangi, kisha wewe na wewe wenda wamwambia maneno ya kivuta bangi, akikujibu kisha sema tena hana heshima, yuanijibu. Ulikosa wewe heshima. Mwate, si amepiga bangi zake, mwate. Baadaye kuona, baadaye mkisha kuonana hapo ndo muite mzungumze. Leo bwana ninapita mahala bwana, watoto sijui watoto wakivuta bangi sijui nini, lakini nasikia harufu mbaya. Ah, waona ele, sijui tufanye nini hawa watoto mpaka waate tabia kama hii. Yasikitisha. Mpe mawaidha, usimwambie mimi huudhika. Asli asijue kwamba wewe, ajue kwamba nani? Allah, Mwenyezi Mungu halitaki hili. Siku zote fungamanishe jambo na Mwenyezi Mungu, mpaka ule kijana, mpaka yule mtoto akikulia, yeye amekulia kufundishwa kwamba Mungu hataki, mtumi hapendi. Leo watoto wengi ukimwambia, ukimuuliza jambo kwa nini ufanye, akwambia babangu hataki. Hajui kamwe kama kuna Mungu hataki na anaweza kufahamu Mungu hataki na mtumi hataki. Kwa nini wala kwa kukaa, baba ukila kwa kusimama atakuchapa. Ye hajui ni sunna. Sasa huyu mtoto ambaye hajui kwamba hii ni sunna, anapokuwa ajua kwamba sasa mimi siko tena kwa baba, hii ilikuwa ni rules za nani? Za baba. Hajui kuwa ni nini? Ni sunna. Sasa kitu cha kwanza ni lazima ujue al-islah, kaifa, namna gani utatengeza. Kitu cha pili at-ta'dil, kiloharibika vipi utakiadilisha? Kilikuwa sawa, sasa kimekwenda kombo, namna gani utakinyosha? Kuna matatizo, mtoto wangu alikuwa hivi, sasa amekuwa hivi, ghafla amebadilika, vipi utaweza kumrekebisha? Muhimu sana. Na usitukue kwamba hakuna awezao kurekebishika. Na wewe uona sisi hapa makwetu kuna zile zaitwaje za mateja, zile za kupelekwa mteja kubadilishwa rehab. Rehab sijui ni rehab asili yake rehab, zile rehab center, si ndio zaitwa rehab center? Umeziona zimewekwa. Sasa ikiwa ule aweza ule ambaye kwamba ilikuwa khalasi ajiona si binadamu mpaka akarudishwa tena, vipi huyu bado ukali binadamu? Ni wewe umekosa mbinu. Lakini hakuna ambacho kwamba hakiwezi kufanya nini? Kurekebishika. Hakuna ambacho kwamba hakiwezi kurekebishika. Ni kujua namna gani mimi nitakirekebisha, ni ndia gani nitatumia katika urekebishaji. Basi ukishindwa ni wewe umeshindwa, si kuwa kile kitu hakirekebishiki. Utasema mmejaribu sana, mimi nimeshindwa, na wewe wala huna haja. La, angalia nikupe mfano mmoja tu, wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Je, kuna mwalimu hodari kama Mtume? Kuna mlinganiaji hodari kama Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kuna anayejua kushawishi kama Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kuna watu walikataa Uislamu mbele ya Mtume, wakaenda wakasilimu kwa watu hata si watu. Sijui umenifahamu hapa. Amr bin al-As, Amr bin al-As huyu alisilimu mwaka wa 6 katika Sulhul Hudaybiyah. Huyu Amr bin al-As ndio aliowafuata wale maswahaba waliogura kwenda Habasha, lengo na madhumuni kuwatilia fitina tu.
Na alidhaminiwa na Makureshi, akamwambia tutakuangalilia mke wako, tutakuangalia watoto wako, tutakudhamini safari yako, lakini fanya bidii hawa jamaa kule wasifaulu. Sababu Amr bin al-As alikuwa hodari kutumia nini? Ulimi, hodari, dahia. Aweza akakupa chuma akakusifia mpaka ukaona dhahabu, ukanyosha mwenyewe shingo ukainunua. Hodari sana, hana kisirimato, lakini Mungu amempa ulimi, yani hatari. Sasa huyo Amr bin al-As, yani mawaidha yote ya Mtume yaligonga mwamba. Alisilimu mwaka wa 6, lakini alomsilimisha utashangaa. Amekwenda Habasha akasilimishwa na Najashi. Huyo Najashi mwenyewe hata si swahaba. Yeye Amr bin al-As akawa swahaba, alomsilimisha yeye hata si swahaba. Manake Najashi si swahaba. Najashi alisilimu lakini hakuwahi kuonana na nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Najashi aliwaona maswahaba. Najashi ni tabii, lakini alimsilimisha swahaba. Hunu ni mfano watupa kwamba wewe usijigambe kusema bwana yule hakuna atakaye kumuweza kabisa, mmeshindwa mimi. Mungu akwambia kwamba niliutumiliza kiumbe bora, hodari wa kuedhea, hodari wa kueleza, hodari wa kusomesha, hodari wa kufundisha. Na kuna wengine walisilimishwa na wengine wasisilimu mbele yake. Hivi utasema Najashi alikuwa ni hodari, ana hikma zaidi kushinda Mtume? La hasha, wala haiwezekani. Najashi ana hoja zaidi za kumkinaisha mtu kushinda Mtume? La. Lakini Mwenyezi Mungu ataka kutuonesha kwamba yujadu fil bahri ma la yujadu fil nahri, kuna vitu kwenye mto vapatikana, baharini havipatikani. Haimaanishi kuwa mto ni mkubwa kushinda bahari, au sio? Mwenyezi Mungu huhusisha kila kitu akitakacho. Kwa hiyo waweza profesa akaketi na mtu akazungumza zungumza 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 zungumza, akaja mtu hana uslubi wa be wala te, akawa kinaisha. Nikupe kiswa kingine waqi. Safari moya kuna jamaa walimwalika mwanachuoni. Nikupe mfano kama sasa watu wamemwalika mwanachuoni wote, kila mtu kwa ule utakaye wewe, sije nikasema wangu sema mwanachuoni gani wewe. Wewe fikiria katika fikira yako ule ambaye wewe wamuona ni nani mwanachuoni alialikwa aje kutembea. Ule mwanachuoni mimi sipati. Ba jamaa akamkazania akamwambia mimi niko tayari kuja, lakini nina sharti. Sharti yangu mimi nikifika airport na masala haya matatu nitauliza nikiwa pale kwenye mlango wa ndege, mukinijibu nitashuka, mukishindwa kunijibu ndege ile ile itafanya nini? Mbona nyuteka? Kwa nini cha kutekesha? Basi kama mmeshateka sina haja kuitoa. Sasa ule shekhe akaya, ule mfalme wa ule mji akaalika mashekhe wote. Mashekhe, naam, kuna shekhe yuwaja siku fulani, ndege itafika saa fulani. Kwa hiyo nyote muwe airport mujipange pale front line, tunataka mashekhe, mawaziri wakae kando. Huyo ni shekhe apokewe na nani? Shekhe kawaida apokewe na nani? Na shekhe. Shekhe akaya, mashekhe kila mmoja amebeba iPad, mmoja amebeba tab, full network kusearch masala. Baba shekhe wao kutoka Maka huyo. Shekhe kukapangwa mashekhe wenye kuvaa majuba ya buluu, wenye kuvaa ya green, kila mmoja sasa wakatoka na zihi zao. Yuwa tena mashekhe tukenda mahala wenye zikoti ona zitoshi wakaingia. Haya, tumefika airport sasa pale, ngoja shekhe aye. Shekhe akifika pale, funguliwa mlango, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shekhe akafanya hiyo ishara tu. Ule shekhe alokuja, huyu vipi huyu? Watu Kila mmoja mwenye kugoogle kwa Kihindi, kwa Kizungu, kwa Kiarabu, kwa Kiswahili. Shekhe ukariri, na kila swala aliweka sharti atalikariri mara ngapi? Akikariri mara tatu hakuna, limeshatoka. Watu, mfalme, mmegharimika ndege yote mmeitoa huko kuya hapa, shekhe hashuki. Hawa mashekhe mimi huaminia siku zote. Sasa huku nyuma kuna jamaa fuli mai. Hiyo maana fuli mai ameelewa, yani haoni. Auliza kuna nini hapa? Ambiwa hapa kwatakana walimu bwana, hataki walevi. Hebu niacheni mimi mpite. Sukuma sukuma watu mpaka akasimama mbele pale haoni. Sasa umeona ule shekhe ufanya namna hii? Alimfanyia namna hii. Yeye uona kwa mbali. Ule shekhe akafanya namna hii. Maana yake jawabu, yani mlevi amepata. Manajuoni wote hawa hapa wameokolewa na mlevi. Shekhe akafanya namna hii. Mashekhe hakuna kitu, hakuna kitu. Mara pili mlevi akafanya namna hii. Shekhe akafanya, huyu imekunwa tembo, imekunwa meza mzamu. Maana haya haingiliki akilini. Sasa wana hamu la tatu sasa. Sasa mlevi imekuwa upewa nafasi, meokoa jahazi, masala mawili mejibu, imekuwa watu shekhe wote sasa humwangalia ule mlevi. Shekhe akafanya namna hii. Sasa watu sasa nini? Mlevi angalia anasema nini? Haoni uzuri jamaa, hebu pisheni bwana. Mmeshikwa henda huku akirudi huku tafikiri bembea. Shekhe ule mlevi, haya vipi? Shekhe akafanya masha, shekhe akashuka. Sasa kwa takana tafsiri sasa. Hapa ndipo nataka nikwambie kwamba kila mmoja una akili yake, na usimhukumu mtu ukaona huyu haiwezekani. Sasa shekhe kumeketiwa kwenye meza, mlevi lazima atukuliwe. Sasa ameokoa jahazi, akuokoa jahazi, ameokoa jahazi. Sasa shekhe fasiri, sema pale nilipowafanyia namna hii niliwaambia Allahu wahid, Allahu wahid. Ule bwana akaja akanambia na Muhammadi wake, si peke yake, una na Muhammadi pia. Nikamwambia ni kweli, la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Pale nilipofanya namna hii mimi nimeambia ndio aloumba nini mbingu, yeye akanambia namna hii ameumba na ardhi. Haya, pale nilipofanya namna hii nimewambia aloteremsha mvua, yeye akanambia alotoa mimea. Sawa? Shekhe ameeleza tafsiri. Haya, mlevi na vetupe tafsiri. Aulizwa sasa, bwana, hatwambie wewe umefahamu nini? Asema mshenzi yule alokuja kwenye ndege. Atuambia sitawachapa fimbo moja moja, ambia utakupiga mbili. Yeye akili yake kwenye zita tu. Utoke utokako kuja kutuchapa sisi tutakupiga mara mbili mbili. Haya, swala la pili. Swala la pili atikisha tuambia sisi tutawakata vichwa vyenu, ambia tutakata miguu yako. Haula wala quwwata. Haya, swala la tatu atuambia sisi tutawadondomeza kwenye ardhi na mimi tutakudondomeza huko mbinguni na sisi. Yaani akili ni vita tu. Lakini aliweza kuokoa msafara, hakuweza kuokoa msafara? Kama alidharauliwa akaambiwa hata kama ni akili za kivita sivyo kabisa, hazifanani kabisa, lakini aliwahi kuokoa. Kwa hiyo wewe usione kwamba jambo hili wewe umeshindwa kwa akili zako, kwamba na kila mmoja atafanya nini?
Hichi kiswa si mujarrad ya kuteka, ni maana kuonesha kwamba kuna jambo akili yako haiwezi kufahamu, akili ya mwenzako yaweza. Kama huyo amefahamu sivyo, ina maana kuna mwingine angeweza kufahamu ndivyo. Angalia, ingawa shekhe yeye alimfahamu kwamba makusudiwa ndiyo majibu, lakini kumbe yeye majibu yake tofauti kabisa, hako katika wema, yeye ni zita tu huzipanga. Kwa hiyo usimkatie. Wakati umemwona mtoto wako amekushinda, jaribu kumtafutia. Huyu wala kuisha lake. Hakuna alokwisha lake, alokwisha ni ule alokwenda kuzikwa, ule kuisha lake. Lakini maadamu hai, bado kuna uweza wa kuweza kufanya nini? Kuweza kumbadilisha. Kadhalika Waarabu waliita malezi kilmatu ta'dib. Hichi nacho kilima cha ta'dib ni kutengeza. Ingawa sisi humwambia mtie adabu, manake chapa. Ukisikia Kiswahili mtie adabu sawa sawa, manake piga sawa sawa. Na Kiarabu taadibu si kupiga, taadibu ni kutaslih, ni kukitengeza. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambiaje? Adibu auladakum. Na Sayyidina Umar akasema adibu auladakum fa innahu khuliqu li zamanin ghaira zamanikum, wafundisheni adabu watoto wenu, sababu wao wameumbwa kwenye zama sio zama zako wewe mzazi. Wewe ulikuwa hakuna digital, sasa ni zama za digital. Wewe ulikuwa si analog, wewe hata ulikuwa si analog, kukaja analog, kukaja digital. Sasa taratibu, nenda naye taratibu, utamharibu, utamvunda. Kwa hiyo taadib ni kwa maana ya kukitengeza suluk, mwendo, namna gani utakitengeza kile kitu kiweze kufuata kwa namna itakiwavyo. Huyu binadamu aweze kwenda mwendo wa kibinadamu, kila mwanao aweze kujua kwamba huyu ni binadamu. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi aliyoipokea Tirmidhi atuambia, la an yuaddiba ar-rajulu waladahu, mtu kukaa akamfundisha hishma, akamfundisha adabu, sio kumtia, kumfundisha. Wajua mara nyingi wewe utahitaji kumtia adabu mwanao wakati ikiwa hukumfundisha adabu. Mfundishe, hatohitajia kutiwa adabu. Sasa Mtume atuambia kumfundisha adabu mtoto wako ni bora kuliko kutoa sadaka. Yaani wewe kawa ima ukafanye kazi upate pesa utoe sadaka, au ukae umfundishe mtoto wako hishma, umfundishe wako murua. Hili ni bora zaidi kuliko lile la kwenda kutoa sadaka. Sasa jiulize, ule enda kazini akirudi hana nafasi ya kukaa na watoto wake. Ikiwa Mtume akwambia afadhali ukae na usitoe sadaka, hii ni sadaka bora kuliko ile sadaka ya kulisha. Je, wewe ambaye kwamba wathamini kazi, wathamini maskani, pengine uovu zaidi uthamini na maskani. Kuna watu uthamini maskani na huogopa akiwa hatokaa maskani, watu watamwambia yule siku hizi yule ameolewa. Kubali kuolewa na mkeo na wanao, usiolewe na wao. Sasa kubali mawili, ima wakuoe wao watu wa maskani, keti na wao, au olewe na mkeo na wanao. Si afadhali uolewe? Maanake wa kuketi na watu ni kuolewa. Sasa lazima mmoja ale, au sio? Wale wenzako watakutia ila wewe kwamba wewe huwezi kukaa na wao sababu wewe hukuoa, umeolewa. Sasa mimi nikikaa na nyinyi, mimi nimewaoa nyinyi au nyinyi mmenioa mimi? Manake kule mimi naenda kukaa nyumbani, si ndio? Na hapa nafanya nini? Huko kule nyumbani naenda kufanya nini? Kukaa. Na hapa mimi nafanya nini? Kwa nini kukaa kule kuwe mimi nimeolewa, kukaa huku isiwe mimi na nyinyi mmenioa? Sasa ni sini afadhali nikaolewe na wale kama kuolewa na nyinyi? Vijana hughurika wakisikia maneno kama haya, akaona mimi sikuolewa bwana, mimi naweza kukaa nyote mkaenda mkalala na mimi bado hapa mpaka alfajiri. Si umeono, umekakae na familia yako.
Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam namna gani atuonesha, atuambia la an yu'addiba ar-rajulu waladahu khairun min an yatasaddaqa bisa'in, kuliko kutoa kilo 2 ya chakula, bora ukae umfundishe adabu mtoto wako. Na hadithi nyingine iliyopokewa na Tirmidhi pia, aliyoipokea an Ayub bin Musa an abihi an jaddihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ma nahala walidun waladahu afdala min adabin hasan, hajampa, huna kitu bora utakachompa mtoto wako kama kumpa adabu njema. Mpe gari utakalompa, ikiwa kumfundisha adabu haina maana. Mjengee nyumba utakao kumpa, ikiwa kumfundisha adabu haujampa kitu cha maana. Mfanyie lolote, msomeshe skuli utakayo, ikiwa kumfundisha adabu, na utakuja juta wewe, utakuja juta. Mtoto usompa heshima, usomfundisha adabu, utakuja juta. Leo watoto wazazi walalamika kwamba watoto waweza kukaa mji mmoja wiki nzima hajawahi kuja kumsalimia mzazi. Kuna watoto hapa Mombasa mwezi humalizika hawajawahi kumwambia man, leo naja kufuturu na wewe, au ma kesho nitakufuturu na mimi. Mmoja katika mawili. Wako tele. Nini? Mzazi alimpa wanavyoita wao good education. Education yenyewe haikutanganywa na tarbia ya Kiislamu. Sasa leo wajuta kwa ile education alompa, sababu hakupata malezi ya kisawa sawa, malezi yalokuwa sahihi, malezi ambayo kwamba mtoto akiinuka kabla hajajulia kazini, kazi yaendelea vipi, mwanzo yamjulia mzee wake. Malezi kabla mtoto hajalala kujua kazini kukosefu, mwanzo yajua mzazi wake. Nani leo anayehimidi asema alhamdulillah, mimi mtoto wangu halali mpaka nipigie, ma vipi, salama, umefuturu salama, vipi, kila kitu sawa, haya ma nalala. Kwa nini tufikie ulimwengu namna hii? Sababu hatukumpa kiliokuwa bora. Mtume asema kilokuwa bora ma nahala walidun, hampi nihla. Nihla ni kipawa, nihla ni gifted, nihla ni zawadi. Huna zawadi bora utakao kumpa mtoto wako kama kumfundisha heshima, kumfundisha adabu. Leo mtoto aweza kumwambia babake wakishuka kwenye gari, ba shuka nalo hilo begi kabisa, panda nalo. Kuna cha nini? Yeye ni mheshimiwa, babake ni mtu wa kawaida kawaida tu. Sasa onekane yeye tena pangine yawe baba miskini na mavazi yake ya udhaifu udhaifu, kandu mararu mararu, au mashati hayana pasi pasi. Basi sasa pengine uona hata uona aibu kumwambia ba tangulia mimi naja, huona aibu kufuatana naye namna hii. Unajua wako hao? Unaona? Si hapa. Wako mtu huona aibu kufuatana na babake, guu mwanda guu pili, sababu mandhari ya baba na mandhari yake tofauti. Na haya mandhari ameyapata kupitia kwa nani? Baba. Miskini baba alikuwa halali, miskini baba ilikuwa yani hana akiba kwa kumsomesha yeye. Leo mgeni kumpokea, kumbe nkujitongea. Yote yale aliyofanya sasa hata hakujali, hata hakuthamini. Lakini kama ulimpa adab, ihtiram, leo ingekuwa first priority, ulawia wa mtoto wako ni wewe mzazi wake. Tukimalizia, tulisema jana, tulielezea matatizo baadhi ya watoto, tukasema na leo angalau tutaje hata kama ni mawili. Hata kama ni mawili, unapomuona mtoto wako ana matatizo fulani ufanye kitu gani? Jana tulielezea baadhi ya matatizo. Leo mtoto wako ana tabia ya kuiba. Tupo? La samahallah.
Na usiekele mtu akaona mimi nimemwambia yeye. Mimi napiga mfano tu. Mtoto ana tabia ya kufanya nini? Ya kuiba. Mtoto ana tabia ya kuiba, umfanye nini? Kitu cha kwanza, jitahidi yule mtoto usimuite we mwizi kabisa. Mtoto anapokosea usimpe sifa ile ya kosa, usimbandike kwa jina lile, we mrongo. Ukisha kumbandika asa nishaitwa, asa nishaitwa, kuna aibu tena nikifanya? Shapewa ndo jina, ndo nickname yangu, ndo nembo. Jaribu mtoto wako ameiba, mwanzo la tun'itu, usimpe ni sifa yake. Ukimsha kumpa kuwa ni sifa, ushamkubalia kwamba endelea, tushakupa cheti, kwa sababu alikiiba haitwi. Sasa ataiba kwamba tayari ashafanya nini? Ashaitwa. Muite peke yake. Kuna kitu chaitwa dawa fardia. Muite peke yake, muulize, wewe ukiiba manunua kitu gani? Na huwezi sasa kumuita ikiwa baina yako wewe na yeye hakuna friendship, au sio? Ikiwa baina mzazi na mtoto hakuna alaka matina hubia, yani alaka kimapenzi baina yako wewe na yeye, mwaishi kama ndugu, huwezi kumuita. Lakini atakiwa umuite, umuulize, mimi nitaka kujua tu kile ununuacho baada ya kuiba, manunua kitu gani? Mimi niko tayari kudhamini, takacho wewe niambia. Nani alokufundisha kuiba? Ni shida. Shida gani? Sipoi pesa. Pengine waweza kuwa kweli apoi pesa. Wewe ukitoka asubuhi mwatia mamake, pesa za watoto. Lakini pesa za watoto na yeye mama zake ziwa mama hawapi watoto. Upo? Kuna waume hawajui kuwanyoshea mkono wake zao mkono bwana, hajui kabisa, hata siku moja hajajaliwa. Tena niwaambie, Mtume swalla sallam alimruhusu mke wa Abi Sufyan. Abi Sufyan mke wake alikuja kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, wewe wamjua Abu Sufyan, rajulun shahih, jitu bakhili, cha jinja kendi ntebe. Yaani ukiomba shilingi 50 atatia mkono ndani kuna noti ya 1000, kuna ya 500, kuna 200, kuna ya 100, kuna na ya 50. Basi hatoi kuangalia wala haangalii mfukoni, hapo hapo sura alivyokuwa manake mabakhili kwa kuiwa noti. Aweza usingizini akatia mkono kwenye kipocho, kuna senti nyingi, akishika yao akivuta habahatishi na akakupa, na mato yafungua ikawa ile ile 50. Sasa huyo Abu Sufiani bakhili, hatupi pesa za kutosha, mfanyeni? Mtume akamwambia akivua shati tunda. Hiyo wanaume wakivua suruali atafuta zipochi. Mke miskini akia chumbani piga piga tero na akikipata hakina kitu. Mtume alimruhusu akamwambia akiwa namna hiyo, khudh ma yakfiki anti wa auladaki, tukua kikutoshao wewe na watoto wako. Kwa nini mume akunyanyase namna hiyo? Wewe huyu kumnyoshea mume wako kabisa, mke wako kabisa, haifai bwana. Wataka anyoshewe na nani? Wengine mke mpaka mahitaji ya siri ndio hayo, kwambia mume wangu ukienda nunulia na nini? Daiwa wewe tena. Salala haifai. Ngao ukitoka siku nyingine ngala mke wangu ya nini? Pengine utaweza kutamani kitu, shika tu mkononi yako. Basi. Lakini wengine wakifanya namna hiyo, mke atamwambia nambia, na hakika umezua yambo, wataka kufuata msamaha, bila shaka umefanya nini? Sikubali mpaka unambie, lazima. Huyajaliwa kufanya. Ni ustadhi ametuambia. Hakuna cha ustadhi. Ustadhi wewe hakuyo kukwambia mada hii mpaka mwisho mwisho wa Ramadhani, na hakika yana ulikwenda kula bembe mahala, au yeye umealikwa bembe mahala, na ukichelewa wewe usinihonge honge. La haula, wanawake nao balaa. Ukifanya balaa, usipofanya yeye hulalamika hanifanyii.
Lakini la, ni jukumu lako kumwangalia naye mkeo. Sasa wewe mchunguze yule mtoto, kwa nini aibe? Na wewe una hakika kila siku wampa shilingi ngapi? 100. Mama hatupi. Ah, mama hawapi? Ni vipi mama hawapi? Usiende kama mke, ndio mke wangu hatutaka kuthibitisha mbele ya mtoto, la makosa. Wewe na mke wako zungumzani, wewe na mke wako. Tena usizungumze naye kwa usulubi ono, muulize tu, mke wangu, nafikiri leo umesahau kumpa mtoto pesa. Ah, leo mmesahau. Kumbe wewe huwapi watoto wangu senti? Ah, ah. Sasa utaniamini mimi, utawaamini wao? Ah. Zita nzipi? Leo nafikiri mke wangu umesahau kumpa. Akishakuthibitishia kuwa leo amesahau kwamba yawezekana kuwa huyu mama ni mnyama, basi ukisahau waambie watoto nini? Ah, huyu mtoto mmepambana naye ndiye ameniambia ataka pesa. Mmemwambia ah, mmemwatia mama, akanambia mama leo ansahau. Ye mwenyewe mwanamke atajua kwamba sasa kuna kufuatiliwa. Sasa tuweza kuambia hapo, mama akisahau niambiani mimi. Unaona? Hukutukana. Mama akisahau niambiani mimi. Hapo hata yeye mwenyewe mama ataona hakuvundiwa heshima, kwa sababu kusahau, je, kusahau ntusi? Kusahau ntusi? Hakuna mtu bana, ukisahau hakuna neno. Mbona ntukana? Hakuna kutukana kwa kusahau. Kwa hiyo mtoto wako akiwa yuaiba, angalia, tafuta mwanzo ile sababu na tahadhari kumpa sifa ya uwivi. Kadhalika jaribu mtoto wako akifanya jambo zuri, msifu kwa sifa ambayo kwamba mpaka akwambie ah, baba kawaida tu, lakini mpe sifa. Jamanini, tukubali tusikubali, hatuwapongezi watoto wetu wanapofanya mazuri, hatuwapongezi. Wengi kulaumu, hakuna good boy, good luck, mashallah, barakallahu fik, uinuke wewe ndo kambusu kitwa yule mtoto. Kwa nini ameweka glasi tu, aliitukua frijini, ametukua tupa maji, akafungua, akanwa maji, akafunga, akarudisha frijini. Jambo zuri, si jambo zuri? Atajuaje kama lile nzuri? Shati umsifu. Lakini hebu afungue friji, atukue glasi, anwe maji, kisha ile tupa ya tetini afunge friji. We punda, umemwatia punda wako gani hapo aje kuregeshe? La haula wala quwwata illa billah. Jamani, ni mbona namna hii? La, mwite tu mweleze, fulani Izzuddin, umesahau kurudisha ile tupa kwenye friji. Ukinwa maji, ukifungua friji, ukinwa maji, kisha regesha ndani ya friji. Ah, masala basit, masala mazuri, masala mapesi. Lakini wewe akikosea tusi, akipata hakuna pongezi. Kweli yule mtoto atakumbuka kwamba kuna mazuri yahitajiwa? Lipi la kumkumbusha? Hakuna. Kadhalika wakati unapomuona mtoto wako, kuna tabia ya watoto akiinuka usingizini hulia, yeye akiinuka si wako watoto wao hawa mwajui wako watoto nini haderea tena tayari derea. Usitukane, we nenda mpapase kichwa chake kwa makini na mwite kwa jina zuri, huku wampapasa huku wamwita kwa jina zuri. Ulize nini, umeota? Maanake hata kama hakuota atatafuta, umeota jini. Umeota jini. Ha, basi hakuna jini, mimi mamako. Sawa. Lakini haderea la la la, hawa wamshe majirani waona tumefiliwa, limekanda tena. Haitakiwi namna hiyo, sivyo sivyo hivyo ufanyavyo makosa. Nadihi biahabi asma'i Na umpapase kichwa kwa taratibu. La mwisho, kuwa na mbinu maalumu ya kuwa mtoto wako akifanya jambo na wewe wamfanyia jambo zuri kwa zuri na baya, aone kwamba umekasirika, ajue wewe wakati gani umefurahi. Ndio fulani akipokea, wajua ya nini? Leo nakuona mapema kuja msikitini kabla kuadhiniwa. Ha? Leo nimekuona msikitini kabla ya nini? Ya kuadhiniwa, ndio hii shilingi 50. Au siku nyingine akija ba nitaka 50. Ya nini? Ya skuli. Leo sikupi kwa sababu kwenda kusali alfajiri. Aba ninapitikiwa nini nini. Wewe wajua hii 50 ni riziki, na riziki yatoka kwa nani? Na riziki yatoka kwa nani? Allah. Na Allah ataka kwetu sisi tufanye nini? Tumwabudu, ndio atatupa hii. Yule kijana usimwambie tutatiwa peponi, hata kipeponi, hata kile 50. Peponi nenda wewe. Ye muhimu ni 50. So kijana mdogo katizio mwambie utaingia peponi, tuketi na mtume. Hayaelewi hayo. Yeye atakaelewa 50. Tu mwambie hii 50 kuipata nshati umwabudu nani? Allah. Kwa hiyo usiate kwenda msikitini, ndio Mwenyezi Mungu tusailishia sisi tukapata hii riziki. Umeona? Amejua kwamba wewe hukukasirika na yeye, lakini yeye kile kitendo alofanya ndio kitendo kinaosababisha kukosekana ile nini? Riziki. Na yeye aijua kwamba ana haja ya ile nini? Riziki. Kwa hiyo hatoata tena swala. Kumbe ukiata swala ukosa ngapi? 50. Kwa hiyo ataishikia hamu kujua kwamba mimi nikikosa kufanya, kama nikifanya napongezwa na nikitofanya nalaumiwa. Tukiwa tuna mifano namna hii, tutakuwa ni kitu kizuri sana. Wasia wa mwisho, wasia wa mwisho nitakao kutoa leo kwa baba na mama, jaribuni muwe viongozi wa kisawasawa, kuwa mfano, kuwa alqaidul mithali, kiongozi wa kuweza kuigwa. Ikiwa mama atamwambia binti yake, babako akija mwambie kwamba mama ampitiwa na sijui na anti nani, na hakuna anti yoyote alokuja. Amemfundisha binti yake kufanya nini? Kusema urongo. Atakapo binti kusema urongo, nani anaye haki ya kulaumiwa? Na wewe mwanamume mwambie, ukienda nyumbani mwambie mamako, mwambie baba ninamwacha na jamaa na mitingi, kumbe usaga huko. Hiyo ndo mitingi. Tena mwambie kope, kamwambie baba mamako, mwambie mama mimi nitachelewa leo, mwambie kuna harusi ghafla. Na kutokea harusi ghafla, si unaona tutaenda, hakuna harusi, hakuna chochote. Wewe baba, wewe hustahiki ubaba, taka upokonyo ule ubaba. Jitahidi usiwe mrongo kwa wanao kivyovyote, uwe ni mfano. Zile tabia wazisome kwako. Usiwaambie watoto wako laleni muinuke mapema, na wao wakiinuka ukuona wewe uko Roma. Hawajaliwa kuamshwa na wewe, hawatolthamini lile neno. Usiambie watoto wako kwenda kuswali msikitini ni muhimu na wewe hutoki kwenda msikitini. Usiambie watoto wako sinema ni kitu kibaya na wewe ndio wa kwanza. Leo kuna sinema gani? La haula wala. Wewe watakuwaepusha watoto wako na mipira, kisha wawaambia leo mechi nani na nani? Hii mipira mibaya sana. Mipira mibaya wewe kutaja wewe mwenyewe. Mbaya ni wewe kushinda ule mpira. Jaribu kitu wapenda wakifanye, waoneshe kuwa wewe wakifanya. Usiambie nye, hey, mmesoma Qurani? Hawajaliwa kuona wewe ushika mswafu, kuona wewe ukishika gazeti tu. Kweli watoto wao watashika mswafu? Wewe kuwa hey, haya kila mmoja atukue mswafu wake msome. Wewe tukua wewe mswafu na mtoto atakutaba. Wallahi, tukua mswafu, kile kijitoto kidogo naye kitakuya, hata kama ni buku, Amelishika sampuli sampuli, nya, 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 nya. Lakini wewe hayakuona, soma gazeti tu baba wewe, utafikiri watakikana kupeleka habari. Habari takiwao ni ile qul huwa nabaun adhim, utaipata kwenye Qur'ani. Wewe wataka watoto wako walale kwa sunna, wewe huna sunna ya kulala wala ya kula wala ya kunwa wala ya hakuna sunna, sunna maita kwako wewe mzima. Hata salamu ukiingia nyumbani, ukiingia hai, basi kutakuwa ni hai, mara kutabadilika kama paka kule ndani ya nyumba. Huyui kusalimia, huyui kupokewa salamu. La, wazazi jamanini, tuweni ni viongozi wa kuigwa. Kuweni na connection na watoto wenu, kuweni na hiwar. Munahitaji dialogue, sio dialogue, sio? Kuna watu hawana hiwari na watoto wao kabisa, hawajui kukaa wakazungumza, vipi madrasa, vipi skuli, vipi nje, vipi mpirani, vipi baharini, vipi puli. Kuwa na hiwari na yeye, mpe nafasi ya kueleze. Kuna kijana kule baba do mkali akishika boli, ehe, lakini bwana yule kijana bwana ni mraibu. Sasa umejua kwamba katika weakness iliyokuwa kwao bolini kuna weakness ya watoto ambao ni nani? Waraibu. Vipi utaweza kumwepusha? Manake yeye ameshakuwa na interest na huyu mtoto ambaye kwamba ni hodari, lakini ni mraibu. Sasa akitaka ule uhodari asiye akapewa hunu uraibu. Lakini wewe ahumulizi chochote, usharudi. Amesharudi, lakini huko ameyafanya yapi? Ukiona watoto mzazi yani hufuatilia sana, labda ni skuli. Skuli imepata bahati sana, atauliza skuli vipi, mwalimu wenu wa Arabic nini vipi, mwalimu wenu Arabic hata haiulizwi, mwalimu wenu wa English, mwalimu wenu sijui science, biology, geography, psychology. Ama madrasa haulizwi hata mwaka huulizwi. Hafla ya mtihani pia. Pengine ule baba hata ina la madrasa mwanawe, ukimuuliza mwanawe usoma madrasa gani? Kwa madrasa moja hapo. Ha? Mtoto wako usomeshwa madrasa gani? Kuna madrasa hapo moja tu. Yaani wewe madrasa hata jina huijui. He, walimu wa madrasa la haula wala la, fuatia mpaka yule mtoto ajue kwamba babangu yofanya nini, yuanifuatilia, atakuwa na hamu. Naona wakati umeenda sana, ingawa hakutokeki. Sasa hatujui mwenye haraka ni upi na mwenye atakaye kukaa ni upi, maana si maya yonde, itabidi tukae kinguvu nguvu. Mwenyezi Mungu atutakabalie inshallah, tupe kila la khairi, atuongoze sisi na atuongozee watoto wetu. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Kama kuna masala